الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulum fi ad-darain, amin. Babu, naendelea na darasa kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhabatu min kalami Sayyid al-Abrar sallallahu alayhi wa sallam. Leo tumeingia katika kumi la maghfira. Kumi la maghfira. Kumi la mwanzo ni kumi la rehma, la pili la maghfira, la tatu itqu minan nar. Sasa ile rehma ile haikuondoka. Utasikia watu wanasema kumi la rehma leo hilo lishakutoka. Rehma ipo bwana. Hii kumi la pili rehma ipo na maghfira. Maghfira itapatikanaje bila rehma? Na kumi la tatu rehma ipo na maghfira ipo na itqu minan nari ndio inapatikana katika kumi la tatu. Kwa hivyo itqu minan nari bila rehma bila maghfira haiwezekani kupatikana itqu minan nari. Itangulie rehma kwanza, kisha uje msamaha, maghfira, kisha ifuate hiyo itqu minan nar. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aturahamu, atughufurie dhambi zetu sisi na wazee wetu na ndugu zetu na watoto wetu na kila aliye wetu na jamii muslimin. Leo tunaingia babu ma yakuluhu inda aljimai. Ni mlango wa yale ambayo anayosema mtu mambo kama hayo wakati wa jimai, wakati wa tendo la ndoa. Uislamu hujabakisha kitu bwana. Hata ukitaka kustarehe na mkeo kuna dua unatakiwa usome. Baba jamaa fakela kelele hawa. Baba utaka kwenda choni kuna dua, ukitoka choni kuna dua. Basi utaka kufanya tendo la ndoa pia kuna dua. Rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili Imam Bukhari na Imam Muslim, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inatokana na Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amliradhi na babake, mtoto wa yake Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, babake Sayyidina al-Abbas, katika waliobashiriwa pepo hao babake. Min turuqin kathiratin, inatokana na njia nyingi za mapokezi hadithi. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa sallam, qal, amesema law anna ahadakum, lau hakika mmoja wenu, idha ata ahlahu, akimwendea mkewe, qala, akasema, maana anataka kufanya tendo la ndoa. Qala, akasema bismillahi allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Akasema dua hiyo, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, jannibna shaitana, tuepushie sisi shaitani, wa jannibi shaitana, na umwepushe huyu shaitani, ma razaqtana, kile ambacho umeturuzuku. Yaani ikiwa kajaliwa kupatikana mtoto, basi pia shetani mwepushe na mtoto huyo kama ulivyotuepushia naye sisi. Faqudhiya bainahuma waladun, pakahukumiwa, Mwenyezi Mungu akapitisha kwamba lile tendo lao kupatikane mtoto, ikatunga mimba. Lam yadhurruhu, shetani hatomdhuru mtoto huyo. Wa fi riwayati al-Bukhari, na katika riwaya iliyopokewa na Imam Bukhari rahimahullahu, lam yadhurruhu shaytanun abada, hatomdhuru mtoto huyo shetani milele, kwa sababu ya baraka hii dua mtu aliyosoma, bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana.
Bismillah, zama mpaka katika tendo hilo mtu anasema bismillah. Hata ukienda kwenda chooni pia unasema bismillah. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah pia ukitaka kuchana nywele kutazama kwenye kioo. Bismillah, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Kwa jina la Mungu, kama ulivyofanya zuri umbo langu, basi fanya nzuri tabia yangu. Na hivyo kila pahala, kila jambo mume anatakiwa yeye, na hizi ndio kwamba ndio kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kila jambo lako wewe uko pamoja na Mungu, ndio Muislamu anavyotakiwa. Ni yale aliyotupa juzi Alhabibi ijaza katika Almaslak Alqarib likulli nasikin munib, tokea mwanzo unapopambukiwa mpaka usiku kurudi kulala, utakuta amekupangia kitabu, amekupangia Alhabib yule Alhabib Tahir kama sikosea, siku zote ananibebeshi wako ndugu wawili, mmoja Tahir bin Hussein bin Tahir na mmoja Abdullah bin Hussein bin Tahir, ndugu hao, na wote ni wanazuoni wakubwa masharifu wa Hadramaut. Sasa hiyo moja ni yake hii Almaslak Alqarib likulli nasikin munib. Basi yote utakuta na kitabu kama hicho au vitabu vingine kama Amalul Yawmi wal Laila cha Alhabib Hasan Shadhili, utakuta mambo kama haya. Wachilia mbali, kuna vingine vikubwa vitabu Amalul Yawmi wal Laila. Haya, kwa hiyo akisoma dua kama hiyo, na hii si lazima asome mume, hata mke anaweza kusoma dua hii. Anaweza mume kahafilika, fahamu, anataka kuingia uwanjani kwenye darasa kusoma dua, ukitaka kucheza mechi za mpira anasoma kila dua baada apate ushindi. Basi hii ndio inatakiwa ushindi mkubwa upatikane, mtu asisahau kusoma dua hizi. Haya, na watu wanasahau mambo haya, wakishakujua na hali zao hizo, ana kusema bismillahi wala kumsalia mtume wala chochote. Bali ukisoma Risalatul Muawana ya Imam Haddadi anasema ikifika ile wakati ambao wewe unafanya inzal, uikumbuke ile aya inazungumza kuhusu sihra wa nasaba ile, uipitishe tu moyoni, sio kwamba uitamke, utakuwa kuna janaba, haiwezekani uitamke, ikupite ndani ya moyo wako wewe. Haya mambo ya mawalia, wewe uko ndani ya starehe uvute mambo hayo, nani anaweza mambo hayo? Mawali ndio anaweza mambo hayo, fahamu? Sasa lakini sisi hivyo hivyo tujitahidi. Iko ile aya inazungumza kuhusu sihra wa nasaba, kuna mtu kahifadhi hapo? Haya, kijaliwa nitaitazama, kipata nitaizungumza japo kwa kesho. Babu. Kwa hiyo katika makutano yao mume na mke utafanya tendo la ndoa, Mtume sana mkatokea dua hiyo, mtu asidharau. Mtoto anaanza kuhifadhiwa na mapema kuanzia hapo. Wachina mbali tena akizaliwa kuna mambo yake takiwa kuadhiniwa, kukimiwa katika masikio yake yale, lindizwa kwa Mwenyezi Mungu amlinde. Soma sura inanzalnahu. Sauti yako kijana, eh? Nani anasoma sauti? Sauti zinakuja huko. Sauti tunasema sisi jamani. Haya, kwa hiyo uzuri kutumia dua hii kwa sababu ni sunna na ni faida itawarudia wenyewe wale wazazi kuhifadhiwa mtoto wao. Naam, nasema babu mulaabati rajuli mraatahu, babu mulaabati rajuli mraatahu wa mumazahatihi laha wa lutfi ibaratihi ma'aha. Huu ni mlango wa kucheza mume na mkewe, kuchezeana, maana mulaabatu filu ya musharaka hiyo, mfahamu eh? Babu mulaabati rajuli mraatahu, huu mlango wa kuchezeana mume na mke, wa mumazahatihi laha, na kufanyiana naye muzaha, mzaha huu wa lutfi ibaratihi maha, na ulaini na upole wa matamshi yake mume na ule mkewe, maneno laini mazuri.
Ndio mlango huu. Anasema rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi ya Imam Bukhari na Muslim. Na kwanza mulaaba anasema ni mufaala min al-labi wa qila min al-li'abi wal-mumazaha wal-muzah wal-mizahi bi kasri al-mim masdaru mazaha wal-mizah huwa inbisatu ma ghairi, kujikunjua mtu na mwingine, min ghairi idha'i lahu, lakini pasina kumuudhi. Fanyana naye mzaha, lakini mzaha sio wa kumuudhi. Ndani ya Maulid Barzanji anasema Barzanji, wayamzahu, Mtume sana anafanya mzaha, lakini wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allah ta'ala wa yarda, lakini hasemi illa ambalo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na analoliridhia. Huo ndo mzaha wake Mtume sallam. Alimfanya mzaha bibi moja kikongwe, akamwambia peponi hawaingii vikongwe. Yule bibi akaangusha kilio, akawa analia we hata alau semachi amwahi. Ndio kamfanya mzaha, akamwambia peponi hawaingii vikongwe. Bibi yule akaangusha kilio, akawa hana raha. Akakutana na mwana Aisha radhiallahu anha. Vipi? Anasema leo Mtume Mwenyezi Mungu anasema peponi hawatoingia vikongwe, na mimi hali yangu ndio hii. Mtume sana akirudi anasikia kesi ile, akamwambia ndio, peponi hawatoingia vikongwe, sababu watu wote watakaoingizwa peponi watafanya umri wao ni wakati na kati, kama vijana miaka kwenye 30 hivi na kitu hivi 35. Kwa hivyo hata wewe utafanya umri huo. Ndio ile bibi akanyamaza, lakini alikuwa hana raha na kilio. Kwa hiyo muzaha, natakiwa mtu afanye naye mzaha mkewe, na kucheza naye, kustarehe naye, na kuwa na mazungumzo naye laini. Apange wakati maalum kumpa mazungumzo mepesi mkewe laini. Haya, mke na mume bwana, habari zao kubwa. Rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim. An Jabir radhiyallahu anhu, natokana na Jabir, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, anasema amesema kuniambia mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, tazawwajta bikran am sayyiban? Mtume anamuuliza bwana Jabir sallallahu alaihi wasallam, je, umeoa bikra, yani mke mtoto ambaye hajapatapo kuolewa na kudarwa kuguswa? Ishafahamika hiyo eh? Au umeoa sayyiban, au umeoa mke mkuu kisha kuolewa, au japo hakuolewa kapita mapito mengine, lakini sio hayo kwa huyu bwana eh? Ndio sayyib. Sayyib ndio yule ambaye imeondoka ile bakara yake, ile ubikra yake imeondoka, ndio sayyib anaitwa. Sawa. Sasa imeondoka kwa njia ya ndoa au kwa njia ya kuruka mipaka. Haya, sasa huyu amemuuliza Mtume sana, je, umemuoa mwanamke bikra au sayyib? Huyu bwana akajibu, qultu tazawwajtu sayyiban, sasa nimeoa mke mkuu bwana, sio bikra, nimeoa mke mkuu. Tayib. Na mke yenyewe alikuwa anaitwa Suhaila bintu Shamun al-Ausiya, mwanamke wa Madina huyo, katika kabila la Ausi, makabila makubwa la Ausi na Khazraji. Basi kama mwanamke huyo anaitwa Suhaila bintu Shamun al-Ausiya. Kadhaa fi Tuhfat al-Qari, katika sherehe ya Sahih Bukhari, Tuhfat al-Qari li Sheikh Zakaria. Bas baada ya kujibu hivyo akasema tazawwajtu thayyiban, nimeoa mke mkuu. Qal, Mtume sallam akamwambia, hal la tazawwajta bikran tulaibuha wa tulaibuka? Ambia hela huwa mwanamke alikuwa bikra, unafahamu eh? Hela huwa mwanamke alikuwa bikra, tulaibuka tulaibuha, ikawa wewe sasa unacheza cheza naye, unamchezea chezea, unacheza naye, unastarehe naye, Watulaibuka, na yeye anakuchezea chezea wewe. Tuzame, yeye hakuna tofauti kati ya mke bikra na mke sayyid. Hebu oa bikra utizame mambo yatakapokuwa. Umefahamu eh? Na Mtume sallam hajaoa mwanamke bikra isipokuwa ni Aisha radhiallahu anha. Wake zake wote ni masaibu, walikuwa wake wakuu. Sijui yule aliyomuoa alafu akamwacha yule, kabla kuingia naye ndani akamwambia maadha Allahi, kisha akampa talaka. Sijui yule alikuwa bikra yule. Ala kuli hal, aliyekuwa naye katika wake zake bikra na akaingia naye ndani ni mwana Aisha radhiallahu anha. Tupo? Naam. Atamwambia hala tazawwajta bikran tulaibuha wa tulaibuka, ila wewe mwanamke alikuwa bikra umchezee na yeye akuchezee, utizame na huyo thaibu uliomuoa utizame yupi barabara. Ndio manake. Haya, hapa anasema tulaibuka. Qala Ibn Nahwi yahtamilu an yakuna min al-ni'abi au al-la'ab المعروف. وقال العراقي في شرح التقريب قالوا تلائبها وتلائبك من اللعب المعروف. Cheza hiyo. Yuayiduhu qawluhu tudahikuha watudahikuki watudahikuka, wewe umchekeshe chekeshe yeye na yeye akuchekeshe chekeshe wewe mkeo. Riwaya nyingine zipo hizo. Watudaibuha watudaibuka, na umfanyie mzaha yeye na yeye akufanyie mzaha wewe. Wa hiya almuzaha. Faqala ba'dhum yatamilu min al-ni'abi wa huwa ar-riqi, wengine wasema inapelekea katika hii al-ni'abu inatokana na ule ni mate yale. Inda Muslim, fa aina anta min al-idhari wa li'abiha bikasri lam masdaru laaba min al-mulaaba kaqatala muqatal. Tayib, ala kulli hal, hakuna habari za siri ndani ya Uislamu. Mambo ya ndani yametolewa yaliokuwa baina mtume na wake zake, ya kwa vile sio Waislamu yamewafikia namna gani mtume alikuwa namna akikaa na wake zake. Baki mkuja hadithi Mtume sallam akikoga na Mwanaisha pamoja, akichukua kopo huyo akimrushia kopo moja la maji, huyu na huyo akimrushia kopo moja la maji, namna hiyo. Mume na mke anatakiwa hivyo. Lakini sio hivyo vyumba vyoo vya juu huko mabondeni huko, tuwafanya watu wasogee bure, hivi vyoo viko ndani ya nyumba hivi. Haya, kiendelea kusema warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi, wa sunani Nasai, na katika suna ya Imam Nasai rahmatullahi alayhima, an Aisha radhiyallahu anha, inatokana na Mwanaisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imanan, aliyemkamilifu mno waumini kwa imani, ahsanuhum khuluqan, aliyemzuri wao zaidi kwa tabia. Aliyemkamilifu zaidi waumini kwa imani ndiye yule aliyemkamilifu wao, aliyemzuri wao zaidi kwa tabia, tabia zake nzuri, huyo basi ndo anayekubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa altafuhum li ahlihi, na aliyempole wao zaidi kwa mkewe, kwa watu wake nyumbani. Wa altafuhum li ahlihi, na aliyempole wao zaidi kwa mkewe nyumbani na watu wake. Kama hadithi nyingine Mtume sana anasema khiyarukum khiyarukum li ahlihi, aliye bora wenu zaidi ni yule aliye bora wenu zaidi kwa mkewe nyumbani na watu wake. Kisha akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ndo mbora wenu zaidi kwa watu wake zangu nyumbani. Naam, Mtume kwa nini asiwe ni mbora zaidi? Yeye ni mbora zaidi. Yeye ndio anatupa mafundisho yake, kisha vipi ya nyuma? Haya, umekwisha. Kwa hivyo tabia nzuri ndio kitu cha thamani na ndio kitu Kinatusumbua sisi mtu kuwa na tabia nzuri. Anaweza kafanya pahala akakosa adabu za tabia, alafu akajuta kwamba sijui ilikuwaje ikafanya hivi. Tabia nzuri ni kitu muhimu sana, na haijulikani tabia nzuri bila kusoma. Na hivi vitabu vya kitasawuf ndio vinatufundisha tabia nzuri. Unaona hii Al-Athari hii kama ni tasawuf sasa hii inatufundisha kuwa na tabia nzuri. Hizi zote haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma vitabu vya kitasawuf, vitabu vya kina Imam Ghazali, kina Imam Haddadi na wengineo masufi rahmatullah alayhi, utapata manufaa makubwa kujihifadhi na nafsi yako na viungo vyako na tabia zako kwa kufuata miongozo yao ambayo inatokana na Qur'ani na hadithi za Mtume sallam na maswahaba ridwanullahi alayhim. Ndio utapata hizo akhlaki. Akhlaki bila kupita kwenye mapito yao huwezi kuzipata. Ndio kwa kutukana wa shekhe, tukana hapo, soma tasawuf. Soma tasawuf. Tukana tu watu. Kuwa kitabu vipi kwa kitabu na kurusha mbali. Kitabu cha elimu. Hata kama kuna umeona kuna upotofu, tujalie kuna upotofu, lakini ndani kuna majina ya Mwenyezi Mungu, jina la Mtume sallam linakaririka mara ngapi, unakirusha mbali. Kama umerusha tambara bovu. Sasa yote ni kuonesha kwamba mtu hana akhlaq, hana tabia nzuri. Sasa akhlaq ni kitu muhimu sana, na watu wengi watakokuwa kuingia peponi kwa sababu ya tabia zao nzuri, na ni wengi katika hao maskini tabia zao zinakuwa ni nzuri. Babu bayani adabi zauji maa asharihi fil kalam, mlango huu wa kubainisha adabu za mume akiwa pamoja na wakwe zake, fil kalami, katika mazungumzo yake, babake mkewe, mamake mkewe, shemegi zake wale. Kuna mazungumzo hayatakiwi ayatoe mbele ya watu kama hao, ndio haya tutakayosikia. Ila anasema jua annahu, hakika hali na shani, yustahabu lizauji, inapendekezwa, inasuniwa kwa mume, alla yukhatiba ahadan, asihutubiane na yoyote, min aqaribi zawjatihi, katika jamaa za mkewe wale wa karibu, bilafdhin, kwa tamko, fihi, ndani ya tamko hilo, dhikru jima'il nisai, kutaja kuhusu mambo ya tendo la ndoa la wanawake. Mekaa na mkwe, ba mkwe au mama mkwe au mtoto mtu ndugu yake mkeo, wanasema unataja mambo ya tendo la ndoa, si adabu kabisa. Au takbilihinna, au sema akazungumza kuhusu namna kuwabusu wanawake, takbilihinna, au namna kuwabusu, wachenda kutaja mambo ya tendo la ndoa. Mwanamke ukimbusu hivi ukafanya hivi, natakiwa mtu kabla hajafanya tendo la ndoa anambusu, anamchezea, sijui ni mambo yamo ndani ya vitabu, lakini huwezi kumwambia mkweo ukazungumza maneno mbele ya mkwe au mbele ya mashemegi, mfahamu eh? Adabu zote yamo ndani ya vitabu, sio kama mambo asili, lazima tuyajue. Watu wanaweza kujisemea akajisahau mtu. Au muanakatihinna, au kukumbatiana nao. Takiwa kutoka safari kukumbatia mkeo sijui na nini, yuko shemegi pale unasema nini, yuko bamkwe, yuko mamkwe, haitakiwi. Au ghairi dhalika, au yasuku hayo, min anwa'i istimta'i, katika sampuli zile za kustarehe na mke, astaje bihinna, min anwa'i istimta'i bihinna, katika sampuli au namna za kustarehe na hao wanawake asitaje. Au yale ambayo yatadhamanu dhalika, yanakusanya hayo, au yustadallu bihi, au tolewa dalili kwa hayo, alayhi, juu yake, au yufahamu minhu, au fahamika. Kwa hivyo asifanye kueleza vitu vyote vimeelezwa, asitaje akasema wakati hapo pale kuna mkwe, tolea dalili, utakufahamisha mtu kuna hivi, utakufanya hivi, na pale kuna mkwe, kuna shemeji. Usifanye kufanya mbele yake. Yule anataka kumfahamisha au kumtolea dalili, usimfanyie mbele ya yule shemeji au mke, shemeji yako yuko pale au mkwe, au wifi. Wifi mwanake wanawake kwa wanawake. Kwa hivyo mwanamume wale wanakuwa mashemeji zao, basi na mwanamke pia upande wake. Tayeb.
Aliposema awe ma yatadhamanu dhalika, au kusanya hayo, anasema kal istimta'i, kama nini? Kama kustarehe bilmarati, na mwanamke, kataja mambo hayo. Au yustadallu bihi, au mambo tulio dalili, kadhikri madhi wa nahwihi, kama kutaja madhi na mfano wake. Unatoa dalili, unamfahamisha mtu mwanamme ana maji aina tatu yanamtoka katika njia yake ya mbele, ukiweka mbali mkojo. Kuna madhi. Haya madhi haya yanatoka kwa sababu ya matamanio yake yaliyokuwa hafifu madogo madogo. Hukumu yake haya madhi ni najisi. Alafu kuna nini? Kuna wadiun, wadi. Haya yanatoka kwa sababu ya mtu kufanya kazi za sulubu, kazi ngumu, Alafu yanamtoka maji kama haya, yanatoka yako vundu vundu, na yake yanatibuka tibuka. Na haya maji haya yanakuwa mepesi laini, yanamtoka bila yeye kuhisi, hukumu yake ni najisi. Na hii wadi pia yanamtoka kwa sababu ya siha mtu alikuwa nayo, yanatoka mara nyingi baada mtu kufanya kazi nzito, au yanatoka vile akiwa anasuguana na choo kikubwa, akijikamua mara anatoka na haya pia kwa sababu ya siha aliyokuwa nayo. Haya pia hukumu yake ni najisi. Alafu naambia kuna manii. Manii haya si najisi. Na utajuaje manii? Manii yanatoka kwa njia ya ladha, kama uko macho utajua, ikikutoka unasikia raha, basi hayo ni manii. Kama umelala umeamka tu umekuja kushtuka tu hali imebadilika, yakiwa yako maji yana harufu kama kinyunya, kama kando la unga au lile kole lile la mtende unaotoa zile tende, harufu yake yakiwa yako mabichi, unakuta yako maji maji. Ukiyakuta yamekauka, haya manii yamekaa kama ute wa yai, ute wa yai ule, sio kile kini cha manjano. Haya ndo manii kama yako makavu. Sasa wakati unafahamisha vitu kama hivi, basi sio unamfahamisha wakati uko shemegi pale au yuko mamkwe au mamkwe, haipendezi. Sasa itakuja mfano pengine katika watu wawili hawa kuna mtu anamsomesha mwenziwe, tena hapo itakuwa kisu kimepata mfupa, itabidi ndio elezane. Tumefahamiana eh? Haya, au ma yufahamu minhu, au kitu ambacho kufahamishwa kwa kitu kama hicho. Mfano akasema kaani yadhkura liightisal, kama akataja kuhusu mambo ya kuoga. Mtu akishapatwa janaba anatakiwa akoge, afanye hivi afanye hivi. Sasa mambo kama haya sio uzuri kuyazungumza mtu akiwa yuko na shemeji yake au kuna wakwe zake au mke wake yoyote, awe baba yake mke au mama yake mke na wengineo kwa upande wa mke. Fikiri tumeelewana. Rawaina, tumepokea fi sahihi Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah. An Ali radhiyallahu anhu, hadithi atokana Sayyidina Ali bin Abi Talib, Mwenyezi Mungu amradhi, wa karrama wajhahu, qala, amesema kuntu rajulan madhaan, mimi nilikuwa ni mtu mwenye kutoka na madhii sana. Kuntu rajulan madhaan, mimi nilikuwa ni mtu mwenye kutoka na madhii. Na hii yote kuonyesha siha alikuwa nayo hasa anatoka na madhii. Fastahyaitu, na hii imemjia baada ya kuoa, inaonyesha baada ya kuoa. Na yeye kamuoa binti Rasulillah sallam, kamuoa Sayyidatina Fatima alayha salam. Anasema fastahyaitu, nikaona haya an as'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kaona haya kumuuliza Mtume sallam ambaye ndio mkwewe, ingawa ni binamu yake, lakini mkwewe kamuoa binti yake. Kwa sababu gani? Limakani ibnatihi minni, kwa sababu ya ile nafasi ya binti yake kwangu mimi, ile hali mtoto wake kwa kwangu binti yake. Kwaona siwezi kumuuliza kitu kama hicho. Dume hili linaniuliza mimi hivi sasa hivi, unafahamu? Akaona asimwambie mwenyewe binafsi, akamtuma Miqdadi. Akamtuma Miqdadi akamwambia Mtume sallam, ndio anasema fa amartu al-Miqdad, nikamwamrisha Miqdadi huyu. Fasalahu Miqdadi akaenda akamuuliza Mtume sallam, bwana kuna kadhia kadha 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 kadha, vipi hukumu yake? Haya, Basi ya kwanza chini taarika nasema kuntu rajulan madhaa, nilikuwa ni mtu mwenye kutoka na madhi sana. Yahtamilu, napelekea ayakuna ala hadi qawlihi wa kana Allahu ghafuran rahima. Iko katika hadi ay fi hali wama qablahu, na kabla yake. Liana nasa alimu annahu kana dhalika fi hali, kwa sababu watu wamefahamu kwamba hii ilikuwa katika ile hali. Kana dhalika fi hali, fi ile hali alipoeleza. Wa akhbarahum, yakawapa habari annahu kana fi almadhi kadhalika, kabla pia kuoa walikuwa hivyo, akitoka na madhi sana. Sawa. Wa yahtamilu, na kuna ihtimali annahu hikayatan amma madha, na pia kuna ihtimali kwamba hii ni hikaya amesimulia kwa yale yaliyopita hukumu yake. Wanqata anhu, na hikaya imekatika, hayatoki yale madhi kwake, lakini kapenda kujua hukumu yake. Sayyidina Ali anataka kumuuliza Mtume sana, hina ikhbari bihi, wakati wa kutoa habari kwake. Kwa hiyo wastubida, ina hii imekuwa mbali kama kwamba haijakalia sawa sawa, basi aulize tu na jambo lishakatika. Wa madha'un bitashdidi dhali wal maddi sighatu mubalagha, hii madha'un wa dhali ni shadda, halafu ina madi madha'un sighatu mubalagha, hii ni tamko la mubalagha ala wazni fa'ali man akthara minhu fi rijal, inasema min ala wazni fa'ali min almadhi, yani mtu mwenye kutoka na madhi sana, ay kathiru almadhi, mwenye madhi mengi. Na madhi ni kitu gani? Wa huwa ma'un abyadu, maji meupe, raqiqun, mepesi, yakhruju, yanatoka, inda thawrani shahwa, wakati wa kupanda matamanio, mtu matamanio yamemjia yanatoka ya, lakini min ghairi shahwatin qawiyatin, pasina kuwa na matamanio makali, matamanio kidogo tu basi yanatoka, na yakitoka anakuwa hatambui, yakimtoka anakuwa hatambui. Sasa watu wengi, wanaume wengi, sijui kama wanajua habari hii. Haya, hukumu yake ni najisi. Ikiwa imemwingia lazima aoshe ile kwenye tupu yake, na kwenye nguo iliyoingia na nguo sehemu ile aioshe tena, aoshe na zaidi, sio pale tu palipoingia, aoshe na zaidi. Tumefahamiana eh? Akitofanya hivyo atakuwa na swali na najisi. Naam. Wa huwa fi nisai, na haya pia kwa wanawake, aktharu minhu fi rijal, wanawake ndio anatoka zaidi kuliko wanaume. Fahamu eh? Wanawake pia anatoka zaidi. Yuqalu madha wa amdha, usema madha maana mtu katoka madhi, wa amdha pia ametoka madhi, kama yuqalu mana wa amna, kadha fi tuhfati alqari. Basi fastahyaitu bitahta niyatain, fastahyaitu wa hiya lughatu alfusha, wa yuqalu istahaitu bitahtaniya wahida. Naam. Sasa kaona haya, anasema faamartu al-Miqdada fasalu, kama mlisha Miqdada kaenda kamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na huyu Miqdad ibn al-Aswad, kuna Miqdad ibn Ghazia na huyu Miqdad ibn al-Aswad. Fasalahu wa waqa fi ba'd turuq inda Ahmad wal Bukhari rahimahullah, فأمرت رجلا وعند أحمد وابن حبان أنه أمر عمار بن ياسر رضي الله عنهما أن يسأل. وعند أبي داود وابن خزيمة رحمه الله أن عليا سأل بنفسه. Wengine wanasema riwaya nyingine yeye mwenyewe binafsi kamuuliza Mtume sana. وعند الإسماعيلي أن عليا قال سألنا، tumuuliza. وعند عبد الرزاق, maneno mengi haya. Sasa hii nyingine wanasema وقال يؤيد رواية عبد الرزاق عن ابن جريج عن عطاء أخبرني عائش بن أنس قال تذكر علي وعمار والمقداد المازية. Walitaja tu hao watatu, Sayyidina Ali na Sayyidina Ammar na Sayyidina Miqdad radhiallahu anhum, walitaja madhia. Waqala Ali, Sayyidina Ali akasema inni rajulun madha'an, inni rajulun madha'un, mimi ni mtu mwenye madhi.
Wasaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa watu wawili hao, Ammar ibn Yasir na Miqdad ibn al-Aswad radhiallahu anhum, an dhalika neno. Qala Aisha, fasalahu ahadu rajulain, Ammar au al-Miqdad, mmoja akamuuliza Mtume sana. Qala Ata akasema wasamau Aisha wa nasituhu ana. Haya, kisha tafuta ile maelezo yalikuwa kwa urefu, lakini sioni. Fastahyaitu an asalu limakani ibnatihi. Naam, wanawawi bi anna suala Ali mahmul ala al-majaz likawni al-amir bihi. Tayib, basi maneno haya hakuna habari ngeni humu ndani. Tafuta kuna habari anna nabii sallallahu alayhi wasallam raa Aliyan sakhinan, mwana anachemka kwa moto. Faqala, akasema ya Ali laqad sakhinta. Faqala sakhintu min al-ightisal bilmai wa ana rajulun madha. Sijui nini sasa mwili kama sakhinan, sakhina kama kitu chenye kile cha kupasha moto, ile mabuli yanaitwa musakhana, pasha moto mno. Sasa hii sijui mkusudiwa anakoga koga kila wakati, kumwenye hajui hukumu yake maskini, kila akimtoka ile madhia anaenda chooni kuoga. Naambia mbona ukoona wewe uko sakhin? Waqala sakhintu min al-ightisali bilmai wa ana rajulun madha, kabila mwambie fa idha ra'aita minhu shay'a ightasalti, fa idha ra'aytu minhu shay'an ightasaltu, ukoga nikiona. Qala la taghtasil minhu ya Ali, Mtume amwambia usikoge. Hivyo nini hukumu yake? Ni kuosha ile sehemu iliyoingia katika mwili wake, katika ile tupu yake, na kama na nguo imeingia pia ainadhifisha, aioshe, kwa sababu ni najisi. Tunafahamiana eh? Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mbele yetu kuna mlango babu ma yuqalu inda alwiladati wa taallumi almar'ati bidhalika, mlango yale yanayosema wakati mwanamke wakati wa kuzaa na akipatwa na uchungu mwanamke, tutakuja kuondokea nao kesho inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.